Okay, sasa namalizia hapa kuhusiana na usajili. Ukishakamilisha kuverify profile yako, alafu na vitambulisho vyote umesha verify, kipengele kinachobaki ni ku create live account. Kuna hii sehemu inaitwa live account pamoja na demo account. Kwa hiyo inabidi uwe na account mbili, live account na demo. Kwa hiyo hicho kitendo utakifanya baada ya kuwa umekamilisha profile pamoja na vitambulisho. Sasa nitaelekeza mojawapo kati ya demo pamoja na live. Sasa mimi nitaelekeza ku create live. Nilivyoelekeza ku create live account ndivyo hivyo hivyo utakavyotumia ku verify demo account. Sasa ngoja tuonyeshe ninavyo create live account. Utaklik hapo hivi kwenye kujumlisha, ita load, utajaza taarifa za muhimu kwenye hiyo live yako account, ambapo taarifa ya muhimu ya kwanza ni currency tunayotumia. Tunatumia USDT, utajaza USDT, alafu password utajaza password yako. Mimi nishajaza password. Ukishamaliza una click hii sehemu create account. Okay, ita load. Ikisha load soon inakamilika tayari. Kwa hiyo ukishaona akaunti yako imeshakuwa hivi, ina sifa zifuatazo hapa, manake akaunti yako haina hela yoyote kama unavyoona, haina hela yoyote, manake hapo kuna zero, hapo kuna zero. Account number, hii namba yako ikalili, manake ndio namba utakuwa kwenda kuiunganisha kule kwenye MT4. Hii ni live account. Ukijisajili na demo account pia utakuja hapa, utakliki hapo kwenye demo account, utajisajili. Kwa mfano kwenye demo account mimi nilikuwa nimeshasajili hii hapa, unaona unapewa zile dola 50,000 kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo nahisi kwenye create account ya demo na real kila mtu ni rahisi. Kitu cha muhimu unajaza tu currency ambayo ni USDT pamoja na password, unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo nahisi kila mtu ajaribu kufanya hivyo. Nahisi nimeeleweka hapo.